Kiungana na macho kikutazama wewe, wengine sioni kitu, najiwazia wazia niwe mama kijacho, nizae na wewe, wengine wasithubutu. Hi guys, it's your girl AKEELAH, msanii kutoka Mombasa, and you're watching Chadi TV. Don't forget to watch my full interview. Subscribe.
This is Chadi TV, home of inspiration.
Mtazamaji, mambo vipi? Karibu tena katika show yako ambayo inajulikana kama What About Me Show, na hii ni Chadi TV, home of inspiration, na kama kawa tumekuletea mgeni, na this time ni mwanamuziki pia anajulikana kama nani, nataka ujue baadaye, lakini kwanza uweze kusubscribe pale kwenye channel yetu ya YouTube inajulikana kama Chadi TV, na pia kwenye Facebook inajulikana kama Chadi TV. Karibu, jina langu mimi ni Emmanuel Barakah, na tuko naye ndani ya studio zetu hapa, anajulikana kama AKEELAH mwenyewe.
Ndio, ndio.
Hebu tufahamishe jina la AKEELAH liweza kutokana na
AKEELAH ni kastori karefu kiasi, lakini si karefu hivyo.
haya, unaweza fupisha sio?
Naweza fupisha. Okay, AKEELAH ni jina nilitoa katika, nitasema ni kipindi ambaye ilikuwa ni msichana ambaye anapigania ndoto yake, lakini ilikuwa si mwanamuziki bali alikuwa anafanya spelling bee. But mamake alikuwa hamsupport katika hiyo ndoto ambayo ako nayo. So nilipenda tu ile jina, nikawa natumia Facebook. Mwishowe watu wakashaanza kuniita AKEELAH AKEELAH. So sikutaka kwenda kuchagua jina mbali na ambalo watu wamenizoea nalo, ikabidi tu nitumie hiyo AKEELAH, na mpaka sasa hivi watu wananijua kama AKEELAH.
AKEELAH, kwa jina lako halisi ni gani?
Yeah. Majina yangu halisi naitwa Fatuma Hemed Yahya.
Fatuma Hemedi.
Yahya.
Pengine urudie hilo la mwisho tujasikia vizuri.
Yahya Hemed, Hemed ni kama Ahmed lakini yangu ni Hemed.
Yahya. Okay.
Yeah.
So kipi mashabiki wanakutambua nalo wakisema wakisikia AKEELAH?
Kama msanii wananitambua mimi kama msanii wa kutokea Mombasa. Nimetoka mbali sana lakini
Unajulikana kama msanii kutoka Mombasa.
yeah.
Alafu jina Songbird lilitokanaje?
Jina Songbird nilipewa siku ya birthday yangu, watu walikuwa wananipost and then kuna mtu akaandika Songbird. Sasa watu walivyoona vile ndo wakaanza kutumia, ndo ikabidi pale kwenye bio yangu ni change niandike Songbird.
Songbird.
Sasa instead, saa zingine instead mtu kuniita AKEELAH ananiita tu Songbird.
Songbird, okay.
Yeah. Sasa ni kama nickname amenipatia.
Okay, nice.
Yeah.
Thank you. Oh, naam, hivi kama msanii wa kike kuomoka kwake lazima awe ni mrembo. Kweli sio?
Sijui kuomoka mimi.
Hujui kuogopa kabisa.
Naona tu kwenye mitandao watu wakiandika kuomoka, lakini sijawahi jua yamaanisha nini.
Lakini watu wengi wanasema kwamba kuomoka ni kule kuweza, yani kuwa na ile pesa na pia kuweza ku.
Oh, sijui. Sijawahi jua. So wewe ndio mtu wa kwanza kuniambia maana yake.
Lakini ukisikia maana hii leo mnafikiriaje? Je, umeomoka ama bado?
Nitasema nimeomoka hata kama sijui maana yake hivyo kwa undani kabisa, lakini nitasema basi nimeomoka
Wewe umeomoka, AKEELAH ameomoka kabisa.
kiaina ya yeah.
Shirko Media ni media ambayo imejulikana sana na producer huyo ametamba sana nchini na pengine nje ya nchi.
Yeah. Yeah.
Uliweza kupataje nafasi ya kuungana nao? Kwa sababu wana host wasanii wakubwa sana.
Nilipelekwa pale kwa Shirko na Hakim Empire ambayo ni management yangu. Nilikuwa nafanya covers kwanza, nilikuwa na post Facebook na Instagram, then ndo Amuri akaniona kupitia mtandao, akanitafuta, akaniambia, akaniuliza kama naweza enda studio. Nikaa sijui mara kwa nyuma, kwa sababu najua Shirko yuko Tanzania, najua Shirko ni mtu wa Tanzania. So alivyoniambia Shirko yuko Mombasa, nilikuwa studio sijui mwanzo iko wapi. Nikamwambia siwezi enda peke yangu kwa sababu mimi tayari nilikuwa niko katika management. So Hakim Empire ndo ikanichukua ikanipeleka kwa Shirko.
Yeah, lakini wao walinijua kupitia mitandao wa Instagram ndio waliniona hapo.
Wewe ulipenda kazi yako mara ya kwanza.
Na Shirko pia mwenyewe hakuamini kwa sababu alikuwa anasema anafikiri mimi ni Mtanzania. Mimi najua yeye yuko Tanzania na yeye afikiri mimi ni Mtanzania, lakini Hakimu alipompeleka pale ndio kaamini kuwa mimi ni mtu wa kutoka Mombasa.
Okay.
Ndio.
Na pale Shirko unajua unafanya na wasanii wawili ambao pia wanajulikana sana kama Adasa. Je, kazi yako na wao inaendeleaje?
Adasa si wa Shirko. Adasa mimi najua ni wa kutoka Dallas.
Okay.
Oh, maybe kama yuko pale kwa Shirko maybe ni sahi, lakini mimi najua anatoka Dallas. Lakini tuna uhusiano mzuri. Tangu ningie pale tunajuana, tunaongea na nawachukulia kama dada zangu. So tuna uhusiano mzuri.
Pengine unaweza waambie jambo pale waweze kusikia.
Adasa.
Mwambie labda inaitwa shout out pale.
Nitamwambia baadaye, lakini kichwa sasa hivi.
Alafu pale 11th May kuna ukiwa studio kwa account yako, uliweka post fulani, pengine nitaweza kuisoma kabisa. Au ukasema kwamba "I always say that Shirko Media is my best music teacher and that the studio is my second home. I always feel alive while in studio, always doing what I love." So post iliendelea na ningependa kuuliza hivi kwa mapenzi haya Shirko, mbona sasa uko tena?
Shirko ni mwalimu mzuri, cha kwanza ndio maana niliandika hivyo kwa sababu namshukuru. Lakini pia alikuwa siko signed pale, nilikuwa ni client. And as a client you can choose pale ambapo unataka kufanya kazi anytime. Leo naweza fanya kazi hapa, kesho nikatoka nikasema maybe naenda K24 kwa sababu siko kwenye management, naweza fanya chochote Yeah.
Okay. Kwa hivyo AKEELAH bado uko kwenye management.
Mi management yangu kama nilivyoanza kusema, nilikuwa katika management na Hakim Empire. Yeye ndo alinichukua akanipeleka kwa Shirko. But kwa Shirko ilikuwa siko signed. Ilikuwa ni venye tu ni studio ambaye nishazoea kurecord pale, so most of the time niko pale. As an artist I have to get new ideas kila siku. So most of the time mtu alikuwa akija akinikosa nyumbani niko kwa Shirko.
Okay.
Yeah.
Sawa, hebu tuelezee mbali na muziki nini hasa unapenda kufanya?
Mimi okay, muziki ndo nimeweka mbele kwa sababu ni kipaji nimezaliwa nacho. But kuna vitu vingine ambavyo bado hatujafanikiwa kuvifanya, but mbeleni vitafunguka. But kwa sasa ni muziki ndo nitasema ni kitambara changu cheupe, kila ninapoenda na kipepea. Yeah. But kuna vitu ambavyo tulikuwa tunataka kufanya, ni venye tu sahii bado mambo hayajaingiliana venye tuna Mungu hajatupangia bado.
Bila shaka.
Yeah, but Mungu akipenda atatufungulia milango Inshallah.
Siku moja tuweze kuendelea. Unajua huwa unapenda muziki. Unaweza sema kwamba hii leo ni muziki gani ambao unatambulika nayo sana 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 kama AKEELAH?
Kuna itwaje, mimi napenda kuita mwambao, Sijui mimi mauitaje, mimi nauita mwambao flavor, huo ndo najulikana nao.
Mwambao.
Na nashukuru pia watu wameweza kupenda kitu ninachofanya. Yeah.
Alafu wimbo wako wa Nikuache, nani alikuumiza pale? Hebu tueleze.
Kwa nini?
Napenda kujua.
Ngoja, kwa nini kila mtu ananiuliza hivyo?
Nataka tu kujua kwa sababu unajua pale unapofanya muziki huwa unafanya kwa sababu yani kuna jambo fulani ambalo linakudrive pale kufanya muziki.
Kweli, kweli.
Je, ni nini?
Kama nilivyofundishwa na waambiwa kabla kutoa nyimbo, make sure ile nyimbo mwenyewe inakushika.
Inakushika wewe binafsi.
Ndo mtu mwingine nje akisikiza pia inaweza kumshika. So Nikuache ni kitu ambacho mi naona kila siku, naona venye wanawake wanapitia. So nikataka kuandika ngoma ambayo najua mtu bila kuona video yake, yeye mwenyewe kwa akili yake anatengeza video kivyake, kwa audio peke yake, kwa sababu kama nilivyosema wanawake wanapitia vitu vingi sana. So ile nyimbo ilipendwa na wanawake sana kwa sababu ilikuwa kila video utakayoona ni mwanamke anakutumia nyimbo yako inaniliza. So nashangaa maskini pole kama mimi ndo nakuumiza.
Unamuumiza sana.
So Nikuache ni nyimbo ambayo nilikuwa nataka ishike watu, mioyo ya watu, na pia nilifanikiwa kwa sababu message yake ndani nitasema ina shout.
Ina shout.
Yeah.
Na umesema kwamba dawa yako nikuache.
Dawa yako ni kuache.
Wewe ushaitumia hiyo dawa?
Before.
Wasichana wanaitumia sana.
Kama kila pengine tuelezee kama ushaitumia hiyo dawa.
Natumia. Kwa nini nitese nafsi yangu wakati naweza nikatulia peke yangu na niendelee na maisha?
Sasa, okay, umesema kwamba ushaitumia hiyo dawa, lakini baada ya kutumia dawa kama kawaida unajua kwamba mtu anapotumia dawa huwa anapona.
Yeah.
Je, hivi sasa ushapona?
Na niko sawa, na Mungu amenifungulia.
Kuna mtu kwa maisha yako sahihi?
Personal.
Hutaki watazamaji wajue.
Personal jamani.
Watazamaji, tunapumzika kidogo lakini tutarejea tena, kwa hivyo usiende mbali. Ni What About Me Show na ndani ya studio tuko naye AKEELAH, mwanamuziki mwenyewe.
Hi guys, it's your favorite girl AKEELAH and you're watching Chadi TV, home of inspiration.
Na mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya What About Me Show. Nilikwambia kwamba tuko naye AKEELAH ndani ya studio yetu hii leo. Pengine aseme jambo tu ndio confirm kwamba ni AKEELAH mwenyewe, ama atupe ile muziki yake ile inajulikana kama Ujitume.
Mungu wangu kama leo wengi kibarua nitonge, mimi nawe tuyaeke sawa, mambo yetu yaende.
Unasemaje?
Asema umetoka Alimahama.
Okay. Mimi ndio sasa. Na mbona pale unapoimba huwa una huzuni sana, lakini sasa tabasamu lako liko kabisa fully.
Naona. Mimi mwenyewe nishazoea kusikiza nyimbo za hizi kama sad. Okay, sometimes si sad songs, but hizi slow songs ndio huwa zinakupatia feeling.
Okay.
Hata ukimwimbia mtu na yeye anakuwa anakaa makini anakusikiza.
Okay. So mbona ulichagua kuimba those sad songs?
Yeah, so kama nilivyosema, ukiimba mtu anakaa makini anakusikiza, pia anapata kuelewa message ndani ya ule wimbo wako.
Ilikuwa kwa ajili ya wasikilizaji, si kwako wewe binafsi.
Kwa ajili ya wasikilizaji, kwa sababu kama wewe kama msanii unapaswa ujue jinsi ya kumshika msikilizaji wako, atakuelewa vipi. Kama wewe ni mwimbaji, tumia ule wimbo wako yeye apate kukuelewa. Si mimi kuwa tu kwenye video basi nirushe narusha mguu mikono ati kila amefanya pale, ana concentrate na wewe kitu unachokifanya, yeah.
Ndio watazamaji.
Ha concentrate na ile wimbo yako. So instead of wewe kushout kwa tuseme video, make sure msikilizaji wako anapata kuelewa mziki na pia anapata kuenjoy video at the same time. Yeah.
Mtu kama Aslay leo anaweza furahia sana kwa sababu ya kazi ambayo unafanya pale kwenye mtandao, ngoma zake zote umeimba vizuri.
Yeah. Yeah.
Je, unapenda nyimbo zake ama kuna nini?
Mimi nilikuwa namwangalia Aslay tangu ameanza ile naenda kusema kwa, yeah, so hapo ndo nilianza kumsikiza Aslay na akawa napenda kipaji chake, akawa namfuatilia hivyo mpaka imefika wakati nimekuja kufanya cover yake, ameona, ameshare, nikamshukuru. So kwangu mimi furaha kwa sababu msanii mkubwa kama yule amepata kuona kitu nilichofanya si changu bali ni chake, lakini ameshukuru.
Nashukuru kwa sababu umefanya vizuri.
Yeah, so pia kwangu mimi ni naweza sema imenitia nguvu. Yeah.
Alafu Aslay unajua bado yuko single, siku moja sasa aseme hapa ati AKEELAH, please, will you, utasema yes.
Sijui, hawezi jua hapo, unajua hawezi jua, lakini mimi Aslay nampenda kama ninio idol. Yeah. Nimemwangalia tangu mimi mdogo, tangu yeye wakua na mimi nakuwa, so yeah.
Asante sana. Ningependa kulipa la IG kwa ile post ambayo niliweka, na pia nitaweza kusoma kabisa.
Yeah.
6 May kuna post iliweka pale IG. Ukimtakia heri Aslay pale siku yake ya kuzaliwa, mtangazaji wa Radio Sister.
Ndio. Yeah.
Kisha baadaye akareply kwamba naomba kutagiwa na wewe, ukaweka emoji tatu za kucheka ukamwambia sawa sawa. Hivi Aslay alireply.
Aslay alireply na story ya Instagram.
Okay.
Hiyo nilipost after nilikuwa nimeweka kwa story. So nilianza kumtext kwanza, nikamwish kwenye birthday yake, alafu ndo nikamtag. Then baada ya kumtag ndo nikapost kwenye itwaje, kwenye feed yangu. But ilikuwa tumeshaongea, ilikuwa nimeshamuwish akashukuru, akarepost kwenye story yake, tukachana tu hivyo. Yeah.
Ungependa kufanya kazi naye siku moja?
Sana, yani hata sasa akatokezea tu hapa, tena ukafanya kazi, sikatai, nikamwambia twende.
Kabisa.
Twende.
Usiku wa manane.
Twende.
Twende.
Msanii hufai kulala, unafaa ufanye kazi. Haijali ni usiku ni mchana, ufanya kazi.
Hapo kesho AKEELAH unamwona wapi? Ama miaka 5 zijazo kwa mfano.
Na najiona mtu mkubwa, ama nitasema namuona mtu mkubwa. Namuona mtu ambaye amefanikiwa kimuziki na pia kimaisha. So bado sahi I'm still fighting, na pia hata kama nitakuwa nimefanikiwa inshallah, bado nataka kufight. Nataka nijionyeshe mimi mwenyewe ama nionyeshe wale ambao walikuwa hawaja believe kuwa naweza fika mahali kama hapa, kuwa hata kama I've succeed but I still want to do more. Yeah.
Najua kwamba as you continue with your music career kuna venye maisha lazima uendelee. Wanasema kwamba pengine lazima ungependa kuingia katika ndoa, mambo kama yale. Swali la kizushi tu. Siku moja pengine unaweza penda kuolewa na mwanamume ambaye ako na mtoto tayari, ama ungependa kuolewa?
Mimi siwezi kataa.
Huwezi kataa.
Siwezi, kwa sababu mwisho wa siku kama yule ndio Mungu amekuletea, kwa nini wewe ukatae? Kwa sababu mwaweza mkaishi maisha mazuri wewe ukimwangalia mtoto wake vizuri, mwaweza mkaishi maisha bila kesi yoyote. Kwa sababu kama wewe umemkubali na mtoto wake, pia Mungu atakufungulia, kwa sababu yeye ndiye amemleta pale katika maisha yako, si ati yeye amejileta mwenyewe. Mungu ndiye amepanga kuwa okay, sawa, kila itafika wakati mtu atakuja na mtoto wake, si mmoja si wawili, huyo ndio atakuwa mume wako wa maisha. So siwezi kataa, kama ni riziki nimepangiwa na yeye, siwezi kataa.
Je, kuna wakati ambao ushaitamani kuingia katika ndoa?
Kwa sasa sijaifikiria jambo kama hilo, alafu isitoshe mimi bado pia mdogo. Okay, watu wanaolewa at a young age, but for me I want to do business instead kuolewa.
Okay.
Naweza nikajiingiza kwenye marriage, alafu ndo hivyo ndoto yangu ikakufia hapo. So for now I want to do something, hata nikija kuolewa, hata kama mziki wangu utakatika nikiolewa, bado najua nilifanya kitu ya, na bado watu wananijua ama bado naingiza amount of cash kwenye maisha yangu.
Ulifanya kitu na bado unasikika.
So for now mimi sijafikiria kuolewa, but nataka tu nifanye kazi peke yake, ndo maybe baadaye hapo nikishaona nimekuwa kizee kizee, huko ndo nitafikiria.
Basi uko tayari pia najua unaposema kwamba utaendelea kufanya kazi, kazi ya muziki kwa ngumu sana, na wengi wanapenda kukimbilia Nairobi sana ili waendelee wapate kusikika.
Yeah.
Je, ushaitamani kitu kama hicho?
Mimi sijawahi tamani kwenda ati nitoke Mombasa niende, kwa sababu most of the artists wakianza wakiona hapa hawawezi, wanatoka hapa wanaenda Nairobi. So me I want to be a good example kuwa hapa Mombasa tunaweza, si lazima ati nijitoe hapa niende Tanzania ama nijitoe hapa niende Mombasa, oh, no, sorry, Nairobi.
Okay.
Naweza jitoa hapa nikienda Nairobi for interviews, media tour, nikimaliza narudi, kwa sababu mimi ni mtu wa Mombasa.
Narudi Mombasa.
Watu wananijua AKEELAH ni msanii kutoka Mombasa. Iweje leo nije nijibadilishe watu AKEELAH sasa ni msanii kutoka Nairobi, wasanii wote wanakimbia kule.
Wale wa nyumbani wanakimbia kutoka Mombasa.
Yeah, so me I want to be a good example. Instead of me going to Nairobi ama going to Tanzania, I want to stay in Mombasa.
Na saa hii management yako iko vipi hapo Mombasa?
Iko sawa kama nilivyoanza nao na kama bado ninavyoendelea nao, nashukuru na pia nitaendelea kuwashukuru kama Hakim Empire imenitoa mbali sana. So yeah, na kila siku nikiamka namwombea Mungu Hakim azidi kuwa na moyo huo huo wa kusaidia vijana, kwa sababu ni mtu anasaidia watu vijana kama sisi.
Okay.
Yeah. Ningekuwa siko hapa sasa kama si Hakim, ningekuwa I think bado sijapata management ambayo itakayo ni push kila siku. Yeah.
Najua ushaitamani kubadilisha pengine management.
Sijawahi fikiria, kwa sababu ukipata kitu kizuri, kitu ambacho kinakufanya wewe una, yani niweke vipi?
Okay.
Yaani ukipata kitu ambacho wewe kinakupush kimaisha na kinakufanya pia watu wengine wanajua wewe ni nani.
Wewe ni nani?
Ya kama mimi mwanamuziki sahi. Wakitaja Hakim Empire wanajua katika Hakim Empire kuko na AKEELAH ndani.
AKEELAH ndani.
Wakitaja AKEELAH wanajua AKEELAH yuko under Hakim Empire.
Hakim Alright, na mtazamaji tunapumzika tena, tunaendelea kuwa naye AKEELAH ndani ya show yetu ya What About Me Show, lakini tunapumzika, tunarejea, usiende mbali, hapa ndipo.
Yeah.
Mtazamaji, karibu katika awamu ya mwisho ya What About Me Show and tunamalizia malizia tu, tuko naye AKEELAH ndani ya studio zetu hii leo, na AKEELAH tutupa kibao kimoja tu kabla tujaendelea.
Najua najiuliza kwa nini macho yangu mekundu, kwa taarifa yako nimetoka kulia. Hivi utaniuliza hadi lini litundu la moyo wangu, mie mwenzako nipate tulia.
Na kuona sasa wacheka, lakini
Sasa kwa video poa, uchange kiasi.
nilifeel hiyo ngoma ulipoitoa. Hebu tuelezee madhumuni yako katika muziki kwa gani?
Kama nilivyosema, I want to touch the hearts. Wajua kuna zile ngoma za kelele zile za sitaki kuzitaja, lakini ushazijua mwenyewe hizo ngoma za umezitaja mwenyewe mwenyewe.
Gengeton kwa mfano.
Yeah, so mimi nataka hata kama sitatoa video, but ni nyimbo ambayo unaweza kaa na mtu mzima akakaa hata kama haoni video, lakini yeye anavyosikia nyimbo akapicture tayari video yake itakuwa vipi.
Okay.
So mimi nataka tu nisibadilike, hata kama nitaimba nyimbo ya mapenzi, lakini isiwe nyimbo ya kelele.
Okay. Okay.
I want to iwe tu kitu ambayo mtu mzima pia yeye akikaa
Anaweza sikia na pia aweze kupata ujumbe.
yeah, hawezi kupata yeah.
Okay. Hebu tuambie pale pwani nini hasa inakukera?
Pwani.
Muziki ya pwani.
Sijui kwa sababu mimi sijakaa sana kwa hii industry, ndo nitasema nimeanza, so kuna vingi bado nafaa nijue, kuna vingi nafaa nijifunze, so kwa sasa bado sijajua, lakini najua mbeleni nitakuja kuvijua.
Okay. Utaweza kusema nini hasa?
Yeah.
Na katikati ama miongoni mwa wanamuziki wa kongwe pale katika mkoa wa Pwani, ungependa kufanya collab na nani?
Wakongwe.
Ama wale washaendelea katika hii sekta ya muziki?
Wakongwe sijui bado sijawajua.
Bado.
Mimi kama nilivyosema, au nataka
You're a new, oh, bado uko new katika hii industry.
yeah, bado I'm new to the industry, hata kama okay, maybe nawajua but wamenitoka kwa akili.
Okay.
Yeah.
Na hivi karibuni tutarajia collab gani kwa mfano?
Hivi karibuni collab zinakuja, mngoje tu mkae msubiri kwa hamu.
Tungoje. Swali la kizushi. Hebu tuambie, unapenda kuvaa heels au unapenda kuvaa
Mi kote kote niko navaa heels, navaa raba, lakini most of the times huwa napenda kuvaa rubbers because I feel so comfortable nikivaa, yeah,
weave, rasta?
kote kote.
Unapenda gani sana?
Most of the time napenda rasta, but sahii I had to change kiasi, yeah, kwa sababu nimeweka rasta sana mpaka watu walikuwa washazoea.
Hiyo rasta.
Yeah, so now imebidi ni change tu kiasi, waone maybe nivimbe na mimi nijue pia niliweka weave katika kichwa changu.
Najua pale pwani ama hapa pwani kuna wasanii wazuri sana. Je, ni nani hasa ungependa kufanya nao collab?
Wako wengi, tuanze kusema na wale ambao nishaiongea nao kama Nyota Ndogo, Masauti, okay, Nadia Mukami si wa pwani, but ni one of the artists ambaye naweza fanya naye kazi sana. Ipei pia. Wako wengi, nikianza kuwataja sitamaliza sahii, lakini hao ndo wale ambao yani kwa sasa naweza tamani sana nifanye nao kazi.
Najua kwamba pia kuna uhusiano mzuri sana na Nyota Ndogo.
Yeah.
Mimi bado kwa sasa tungetarajia kwamba pengine mlikuwa mmetoa ngoma pamoja.
Kwa sasa ni venye ndo nitasema sina nyimbo nyingi, ndo yani solo zangu ni kidogo, ni mbili tu, Nikuache na Ninipendepende, nyimbo yangu mpya niliotoa. So for now I just want to nitoe nyimbo, then nikija kufanya collab, hata nikienda kwa stage nikiperform, najua na perform nyimbo zangu kadhaa, si nimeitwa kwa stage naanza kuperform collab ya sasa mtu atakuwa kwani huyu ni msanii wa collab peke yake?
Okay. Yeah, oh, okay, nice.
So I want to be an artist. I don't want to mimi binafsi nikiitwa AKEELAH kwa interview ama nikiitwa kwa stage, najua niko na nyimbo za kuhesabu.
Wewe binafsi nyimbo zako. Okay.
Yeah.
Najua kwamba tulikuwa tumezungumzia kuhusiana na mapenzi na pia kuhusiana na jinsi ambavyo ungependa ama haukuwa unasema kwamba mtu yote ambaye amekuja kwako pengine Mungu aliweza kuruhusu hawe ndiye yule jamaa wako.
Yeah.
Lakini unaweza kwenda kuwa na mwanaume ambaye ana pesa.
Mimi I don't care.
Mhm.
Kama mimi bora, ngoja nikwambie, mimi bora ujitume. Uko nazo hauna, jitume ndugu yangu, kwa sababu at the end of the day si mimi peke yangu nitakuwa nafanya kazi.
Mhm. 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 Okay.
Yeah. I want to bring to the table na pia wewe ulete kwa meza.
Mhm.
Tujue leo umeleta mboga, mimi nimeleta nini, ugali.
Mhm.
At the end of the day, hata ukija tukiachana, mimi najua nimejipigania kivyangu, niko na za kwangu.
Mhm. Mhm.
Na pia kama hauna, kuna venye naweza kusaidia.
Mhm.
Naweza kupatia kama ideas, tafuta.
Okay. Mhm.
Si kila siku utakuwa wategemea mtu mmoja, kwa sababu mwisho wa siku ukija ukiachana na yule mtu ambaye unamtegemea sana, utaanzia wapi?
Mtu. Mhm. Kwa hivyo unaunga tabia anyone, bila shaka.
Utaambia mimi watu? Yeah, so
Na najua kwamba pia kwamba unaunga mkono kwamba wake na waume pia wanafaa kushirikiana katika kuchangia.
ni lazima mshirikiane kama wapenzi, hata kama ni ndugu yako, lazima mshirikiane, ndio pia mtajenga ile bond, kwa sababu bila kushirikiana ni kama venye tu wewe na producer, hauwezi enda fanya kazi nzuri na producer kama mtashirikiana.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Nakwambia hichi, wewe unajifanya unajua, mimi nataka kufanya hivi. Mwisho wa siku nyimbo yako ikikuwa mbaya, usimlaumu producer, jilaumu mwenyewe ambao ulikataa kucommunicate na yeye.
Mhm. Lazima kuwe na mazungumzo na ni kweli, ni kweli.
So mimi napenda watu wa kibond.
Mhm.
I love bonding kwa sababu bonding inaleta maelewano,
Mhm.
inaleta vitu vingi sana katika uhusiano wenu.
Ah, okay, asante sana. Najua kuna watu pale wangependa kujua unapoenda kwa show ama unapoenda pale kwa ziara zako za kimuziki, nini hasa unapenda kubeba ambayo kiwacho nyuma?
Kichana.
Mbona kichana? Mbona si?
Wewe niambie umekaa kwenye gari au masaa yote nywele ziko free, lakini kama my PA huwa sana sana anapenda kunibebea PK ku freshen up my throat.
Mhm. Kwa hivyo huwa PK haikosi kwa packing list.
Icos, yeah. Hata tukienda mahali kama ni town huwa lazima amenibebea PK, ama kama hajabeba ananunua ananiwekea.
Okay, so mhm. Mhm. Okay.
Yeah.
Alafu AKEELAH anapenda kupika nini sana? Ama AKEELAH anapika mwanzo.
Anapika.
Anapenda kupika nini?
Mimi napenda kupika vitu vya waliwali, tucheza na nyama.
Aha. Pika biriani.
Tucheza na nyama.
Okay.
Yeah. But my favorite sana ambayo napenda kupika ni pilau na mandi.
Mhm. Okay.
Yeah, mchele wa kuchanganya na peas.
So wewe ni mpishi kabisa.
Mimi mpishi.
Hodari.
Yaani pale nyumbani mimi ndo naongea.
Okay. Najua pale nyumbani pia kuna jinsi ambavyo watu wanakutambua. Nikisema kwamba AKEELAH ana tabia gani, pengine unaweza kusema nini?
Mimi zote nyumbani si mtu wa kutoka. Ni saa hii nikitoka hapo nikifika nyumbani ndo hivyo.
Mhm.
Labda mtu anifuate kwetu.
Mhm.
Mimi mtu ambaye okay sawa, kwamba ungoje usifiwe usijisifu, lakini mimi naweza sema kimimi ni mtu ambaye sipendi maneno.
Mhm. Okay.
Mimi mtu ambaye naheshimu hata mkubwa na mdogo, naheshimu yoyote.
Mhm.
Nitakusikiza hata kama sawa kitu chako hakita make sense, but nita make sure nimekusikiza na wewe umeona nimekupatia attention.
Okay.
So mimi sipendi dharau, sipendi kudharau mtu na sipendi kudharauliwa.
Mhm. Mhm.
Respect kwa mtu yoyote.
Mhm.
So in short, mimi ni mtu humble. Yeah.
Najua kwamba kazi ya muziki nilivyosema hapo awali ni ngumu, na pengine kuna mtu ambaye angependa kuacha muziki sasa hivi pale chini, ungependa kuwashauri nini?
Asiache, because mimi nilifika time pia nikaacha mziki, nikaacha kabisa, nikaondoka Mombasa, nikaenda nikakaa na nyanyangu, but I had ilifika wakati nikaa na regret, nikaa najiuliza kwa nini nimeacha, kwa sababu nilikuwa naona ninachofanya sicho ninachotaka nikione mbeleni.
Mhm. Mhm. Mhm.
So I had give up kabisa, nikasema sitaki mambo na mziki, sitaki chochote.
Mhm.
Hapo ni wakati ndio nilikuwa ninaanza, watu wananijua kama Q on Fleek wakati niko kwa Kelechi, yeah.
Mhm. Mhm. Kweli.
So I had problems na hiyo, nilikuwa sina ile moyo wa kujibelieve mimi mwenyewe.
Mhm.
Ilikuwa kwanza ndo naona vitu havi fall into places, naona ndo zina scatter, yeah.
Zinatawanyika.
So but nilivyokuwa kule kwa nyanyangu kwa najiuliza maswali kila nikiamka, kwa nini nimeacha muziki na ni kipaji nimepewa na Mungu, kwa nini nataka nikitupe tu hivyo?
Mm.
So Hakim akanitafuta, akaniregesha Mombasa.
Mhm. Mhm.
Kuniregesha Mombasa sasa ndo hapo nikapata kuonekana na kina Shirko, ndo yeye akanichukua akanipeleka kwa Shirko.
Na niliona kama Mungu amenifungulia milango kwa sababu nilikuwa nimeona kila kitu kimefungwa, but saa hii ona pale nilipo. Ningekuwa nimekata tamaa, ningekuwa hapa kweli? So siwezi mshauri yule ambaye anataka kufanya mziki ama biashara yoyote, asikate tamaa kabisa.
Okay, poa. Ah, okay.
Haujui Mungu amekupangia nini mbeleni. So wewe ukikata tamaa saa hii, haujui, yani kile Mungu amekuwekea hautapata kukiona. So kwanza mweke Mungu mbele, awe mchapakazi, na awe na ule moyo wa kujibelieve kwa mimi naweza, hata asisikize watu, manake pia watu unapata mtu anakwambia usifanye hii kitu, haikufai wewe, hii achia wenyewe, kuna wenyewe mwenye sasa asisikize maneno ya watu.
Kuna wenyewe.
Kama umeamua kufanya hichi kitu, nataka kuwa mwanamuziki ama nataka kuwa mwanabiashara wa kitu fulani,
Endelea bila kusikiza ya watu.
usisikize ya watu. Mwisho wa siku wewe ndio unajua unataka.
Okay. Ningependa uweze kuchukua hii fursa pale, angalie kamera na pia waambie wale jambo tu la mwisho. Najua umezungumzia kuhusu ushauri kuhusiana na jinsi ambavyo mtu aendelee kusikiza ama kuendelea na kazi yake ya muziki. Pengine unaweza waambia jambo la mwisho tu ambalo ungependa kusema kama AKEELAH mwenyewe, na pia utaje social media handles zako.
Kama AKEELAH, nimetoa nyimbo mpya inaitwa Nipendepende, iko pale YouTube. Itakuwa furaha kwangu ukipitia YouTube pale ukiweza kusubscribe katika channel zote yangu ya yaitwaje YouTube na yao pia. Na kwa mitandao ni AKEELAH Official na AKEELAH KE. Thank you for the love and support. Hiyo ndio kitu ya
Thank you so much. Ningependa tu kwenye umetaja ile ngoma la Nipende Pende. Hebu kidogo tupe kibao mstari.
Moyo wangu pale ukiungana na macho kikutazama wewe, kwengine sioni kitu, najiwazia wazia niwe mama kijacho, nizae na wewe, wengine wasithubutu.
Alright, mtazamaji, mambo ni moto moto. Thank you so much AKEELAH kwa kuja hapa.
Asante kwa kunikaribisha, nimeshukuru sana.
Asante. Asante sana. Now this is Chadi TV, home of inspiration. Endelea kutufuatilia pale kwenye mtandao wa Facebook unajulikana kama Chadi TV, na pia usubscribe kwenye mtandao wa YouTube kama Chadi TV. Endelea kutazama Chadi TV. Thank you so much for being your host, Emmanuel Barakah. Until next time, goodbye.
This is Chadi TV, home of inspiration.